Leo Ijumaa Oktoba 21, 2022, ripoti ya kikosi kazi cha kupitia maoni ya wadau wa demokrasia inatarajiwa kukabidhiwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ripoti hiyo inasubiriwa kwa shauku na wadau mbalimbali wa demokrasia ambao wana shauku ya kupata suluhisho la mchakato wa katiba mpya, uwanja sawa wa siasa na tume huru ya uchaguzi. Kikosi kazi hicho kiliundwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili kupitia maoni ya wadau wa demokrasia waliokutana jijini Dodoma Disemba 15 hadi Disemba 17 mwaka jana. Kikao hicho kilifunguliwa na Rais Samia na baada ya kuundwa kilipewa jukumu la kupitia maoni 80 yaliyotolewa na wadau hao. Machi 12 mwaka huu, mwenyekiti wa kikosi kazi hicho Profesa Rwekaza Mukandala aliwaongoza wajumbe kuwasilisha taarifa yake kwa Rais Samia. Baada ya hapo, mkuu huyo wa nchi alisema kuanzia wakati huo kitakuwa kikiripotiwa chini ya mikononi mwake. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo ya ripoti ya kikosi kazi cha demokrasia, moja kwa moja tunakwenda katika taarifa hii hapa ya kusikitisha. Tunaambiwa ajali ya ua pale mjini Morogoro. Wanakwambia mtu mmoja amefariki Morogoro katika ajali iliyohusisha magari matatu ikiwamo basi la abiria la BM lililokuwa linatokea jijini Dar es Salaam kuelekea Turiana lenye namba ya usajili T 959 DDE, gari ndogo Nissan lenye namba ya usajili T 847 CWN na lori ambalo namba zake hazijafahamika. Magari yote yalikuwa yanaelekea uelekeo wa Dodoma. Mwakilishi wa jeshi la zima moto na uokoaji mkoa wa Morogoro Ahmed Remba amesema ajali hiyo imetokea wakati eneo la Mkungaya manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dodoma. Remba amesema chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori kusimama ghafla, ndipo dereva wa gari dogo akagonga kwa nyuma lori hilo kisha naye kugongwa kwa nyuma na basi la BM. Baada ya ajali, dereva wa lori aliwasha lori na kukimbia eneo la tukio na bado hajapatikana. Aliyepoteza maisha katika ajali hiyo ni dereva wa gari ndogo Nissan ambaye amefahamika kwa jina moja tu la Alphonse. Basi la BM lilikuwa na abiria 33 na hakuna aliyejeruhiwa. Kama katika habari picha unavyoonekana hilo gari dogo jinsi lilivyoharibika nyanga nyanga baada ya kuigonga ile lori ambayo ilisimama ghafla. Mpimbwe Home tuna toa pole katika familia hiyo ambayo imefikwa na msiba huo. Moja kwa moja tunakwenda katika taarifa nyingine. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni nchini Ujerumani. Wanakuambia nchi ya Ujerumani inaandaa mpango wake wa kuhalalisha zao la bangi chini ya sheria mpya ya raia walio na zaidi ya umri wa miaka 18 ambao wataruhusiwa kununua bangi itakayouzwa katika maduka yatakayopewa vibali maalum. Mitandao imeripoti. Ajenda ya kuhalalisha zao hilo la bangi ilikuwa ni ahadi kuu ya chama cha Free Democrat FDP na Green katika uchaguzi wa shirikisho mwaka 2021 ambapo muungano wa vyama hivyo anakwambia uamini maamuzi ya kuhalalisha bangi yatapunguza au kuiua biashara ya uza bangi kwa njia haramu inayofanywa na magenge. Pia anakwambia rasimu ya mpango hiyo imeelezwa kupitia magazeti ya RND baada ya kujadiliwa serikalini kabla ya kujadiliwa ndani ya muhula wa bunge, ambapo sheria hii itaruhusu watu wenye umri zaidi ya miaka 18 kubeba hadi gramu 20 ya bangi na kuruhusiwa kuotesha hadi mimea miwili ya bangi katika nyumba zao. Serikali pia ina mpango wa kuruhusu maduka ya dawa kuuza bangi ili kuhakikisha kuwa bidhaa halali zinapatikana hata vijijini, japo sehemu zote zinazouza bangi zitaangaliwa kwa uangalifu mkubwa pamoja na kuzingatia kwamba sehemu hizo zinakuwa mbali na shule na maeneo ya watoto. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Ujerumani kuhusiana na sakata la mmea huo wa bangi.
Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nikupeleke tena katika taarifa nyingine, ni huko mjini Zanzibar. Wanakwambia wafanyakazi karibia 600 wa uwanja wa ndege wanahofia kupoteza ajira zao. Wanakwambia chama cha waendesha ndege Tanzania TAOA kimeitaka mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA kusitisha uamuzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ZAA wa kuiteua kampuni ya DNATA Toa kutoka nchi ya Dubai kuwa mtoa huduma pekee katika jengo la tatu la Terminal 3 la uwanja wa Abeid Amani Karume. Kwa mujibu wa notisi ya Septemba 14, 2022 ya mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, kampuni ya DNATA anakuambia kutoka Dubai ndiyo itakuwa mtoaji huduma pekee katika jengo la tatu, yani Terminal 3, pamoja na huduma ya mizigo na Mabahaba Lodge kuanzia Disemba 2022. Kutokana na hatua hiyo, wafanyakazi karibia 600 wapo katika hatari ya kupoteza ajira katika kampuni ya huduma za uwanja wa ndege za ZAT pamoja na kampuni ya Trans World zinazotoa huduma za uwanja wa AAKAAA. Hiyo ni taarifa kutoka pale mjini Zanzibar. Wanakuambia wafanyakazi zaidi ya 600 wa uwanja wa ndege wanahofia kupoteza ajira ifikapo Disemba 2022 kutokana na kampuni hiyo kutoka Dubai ya DNATA ambayo inapewa jukumu la kuweza kuendesha shughuli hizo katika Terminal 3.